Kuna Juma Jux katika hii hapa listening party ya The Money Mondays ya Vanessa Mdee. Mambo vipi kaka?
Poa kabisa, nakuaje bro?
Shwari kabisa. Nadhani siku ya leo inaweza kuwa ni moja kati ya siku special sana za mwaka 2017 kwako.
Yeah, ni kitu special kwa kumuona mtu wangu wa karibu, rafiki yangu amefanya kitu ambacho alikuwa na dream kukifanya muda mrefu. Hii siku ya leo ni kubwa sana kwake, hata zaidi kwangu, kwa sababu najua hichi ni kitu ambacho kinamuumiza kichwa. Amepitia mambo mengi sana hadi kutengeneza hii album. Album ambayo ina vitu vingi sana kupitia kwenye maisha yake, kwenye mziki wake, kwenye nini. Tunavyojua, naweza kusema ni msichana wa kwanza kufanya hivyo. Kapitia mambo mengi sana, vitu vingi, lakini siku ya mwisho kaja kuweza. So nafurahi sana kuwa ni mtu mmoja ambaye naweza kuja kumsupport kama nyinyi mlivyokuja kusupport. Na pia nampongeza na naomba kama tumpe tu nguvu aweze kufanya vitu vingine zaidi, na wasichana wengine na wasanii wengine waweze kumfuata alichokifanya yeye.
Yaani nasema najua una mchango mkubwa sana kwenye album hii hapa. Lakini kuna mawili matatu ambayo yalikuwa yametokea katikati hapa yakachukua distance kidogo. Unahisi kuna changamoto ambazo na wewe pia umesababisha katika album hii kuwa na ngoma kadhaa?
Naweza nikasema kwamba album ina maisha yake. So yeye alipitia vitu vingi sana. Mimi pia ni mtu ambaye naweza nikasema nilikuwa katika maisha yake. So maswali yako nadhani yatajibiwa kwenye Money Mondays. Mtu akichukua album kuna mambo mengi sana. Kuna vitu ukivisikia tu kama ulikuwa unatufuatilia utajua hichi ni kitu fulani. So kuna maisha ya Vanessa kwenye hii album. Naweza nikasema kila kitu kinatokea kwa sababu, you never know kilitokea vile ili kitu gani kije kutokea. So naweza nikasema sijutii chochote, ila I'm so proud na nina furaha sana kuwa leo hapa nashuhudia msanii ambaye nilikuwa namjua tangu zamani anafanya kitu ambacho alikuwa na dream nacho.
Kuna nyimbo ambazo mlikuwa mmefanya kadhaa pamoja. Na kuna ngoma ambayo wewe mwenyewe kwa mkono wako umeshiriki katika The Money Mondays?
Ngoma kuna bonus track ambayo ni juu tumefanya wote. Ngoma zingine naweza nikasema ni ngoma ambazo natoa tu ideas bwana, labda hapa hivi, labda hivi. Na pia sijasikiza album yote, nilipata tu bahati ya kusikiza album kidogo, lakini sio yote. Kuna baadhi ya ngoma ambazo siwezi kuzisema hapa kwa sababu album official kabisa singles zinatoka 15th of January, ila sasa hivi imetoka kama pre-order, una pre-order ili usipate usumbufu album itapotoka kamili ili uweze kusikiza nyimbo.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho umejifunza kupitia kwake? Kwa sababu ni mtu wako karibu sana na anaachia album ambayo kuna wasanii wengine hata wakubwa wa Kongo hawakufanya kama alichokifanya leo hivi.
Nimejifunza vitu vingi sana sana. Yaani na siku zote Vanessa ni mtu ananipaga mimi changamoto kwa sababu ni msichana ambaye ana uthubutu, anapenda kujaribu, anapenda kufanya vitu tofauti, anajiamini, hamna kitu ambacho kinaweza kumzuia. So changamoto siku zote napata kwake, sio album tu, hata kimaisha kuna vitu vingi sana huaga nasema kwamba ni msichana ambaye very strong woman, msichana ambaye anajiamini, anafanya kazi zake, ambao wasichana wengi, si so wote, lakini wengi wao wanakuwaga waoga, hawajiamini, kwa sababu mimi msichana labda nitashindwa, lakini hana hiyo. So naweza nikasema najifunza vingi kutoka kwake pia.
Kuna album ya Jux ambayo inakuja kutokana na album hii hapa ya Vanessa Mdee.
Album yangu inakuja hata bila hii album. Nilikuwa na plan hiyo mwaka 2018, Mungu akipenda na mimi nitafanya album yangu.
Ni kuna vitu vingi ambavyo Vanessa amefanya ambavyo wasanii wengi sana hawajafanya. Katika album hii hapa wanasema kuna ngoma ambazo ni bonus ambazo tunazisikia, lakini kuna ngoma ambazo hatujawahi kuzisikia ambazo ndio tunataka kuzisikia kwenye album. Album yako wewe itakuwa na muundo gani?
Hata mimi album yangu itakuwa na nyimbo ambazo hamjawahi kuzisikia.
Ndio, naelewa atakuwa hujazisikia, lakini unaona kuna watu wanasema unaweka ngoma tatu kwenye album, ngoma nyingine saba umeshazisikia zote, lakini
Na mimi hapa nadhani ngoma nyingi zitakuwa ni ngoma mpya kwenye masikio ya watu. Ngoma chache ni ngoma zitakuwa ambazo ni kama bonus, ambazo ni ngoma zangu ambazo mimi naziona zina ukubwa sana, ambazo siwezi kukiacha. Kama Looking for You ni collabo yangu ya kwanza tangu nimeanza career yangu ya muziki. Nimefanya na Joh Makini, ile nyimbo siwezi kuisahau, ina mafanikio makubwa. Na kuna baadhi ya nyimbo nyingine, collab yangu kubwa nyingine kama Juu ya Vanessa. So nyimbo kama mbili tatu zitakuwa hivyo, lakini zingine zote zitakuwa nyimbo mpya ambazo nimeshirikiana na watu tofauti. Yeah.
Ni album ambayo inakuja mwaka 2018. Bila shaka lazima iwe nzito kuliko za mwaka 2017. Ni watu gani ambao tunategemea tuwasikie kwenye album? Kwa sababu tunaona kwenye album ya Vanessa kuna watu wengi sana ambao wametajwa.
Siwezi nikawataja sasa hivi, lakini ni watu, wasanii wakubwa, wasanii ambao wanaendana na albamu yangu itavyokuwa. Ni mapema sana kusema hivyo, lakini wawe tayari 2018